Mzee baba, Yanga ni klabu kubwa Afrika Mashariki kwa sababu nyingi. Kwa sababu ya kwanza ni namna gani ile fan base yao yenyewe ni kubwa kuliko klabu yoyote. Ni namna gani wameweza kuwa consistent katika muda mrefu. Sasa mtu anakuja kuongelea Makorokocho anakuambia kwamba ni klabu kubwa na ukubwa. Yaani leo ukitaka kuongelea ukubwa wa Simba na Yanga, Simba utaongelea sehemu gani? Ushanielewa? Kwa hiyo Yanga ni wakubwa kuliko Simba. Hilo jambo linatakiwa lieleweke. Tunaangalia namna ambavyo hata ukijaribu kuangalia namna ya hatua zao za mabadiliko Yanga. Tunaona Simba wamekuja, mtu kakurupuka katoka, yani alikuwa kwenye kipindi cha redio, I mean cha TV, anaulizwa kuhusiana na Simba, anasema tu mimi nitakwenda pale Simba ndachukua asilimia 51, ndatoa bilioni 20 bila kujua hata thamani ya hiyo club. Lakini kwa sababu ni club ndogo, watu wamekuja oya oya, wamekuja wamemchukua huyo hapo sasa hivi, akisema kesho akisusa wanalia, kesho akirudi wanachekelea. Ushanielewa? Lakini angalia Yanga, tokea enzi za Yanga kampuni kina marehemu Mzee Manji, Mengi, kina Manji wamekuja wametoa hoja zao na namna gani wanaweza kuichukua Yanga. Lakini angalia, kwa sababu ni club kubwa, angalia utaratibu wao, watu wamekaa wameangalia wafanyeje, wenye Yanga yao walikuja wakagoma wakawasikiliza. Leo tunaona kwamba watu wanakwenda katika mifumo ya kwenda kupata ushauri kutoka katika ligi kubwa kabisa ya La Liga, ni namna gani ya kuweza kufanya mabadiliko. Watu wanafanyaje transformation kutoka katika mfumo ambao tulikuwa nao na mfumo ambao unakwenda. Huo ni ukubwa. Yaani huo unatakiwa uelewe ukubwa. Kwa asije mtu akakaa akaongea kwamba eti akawa anajiuliza leo Simba na Yanga klabu gani ni kubwa. Yanga ni klabu kubwa, na ndio maana leo nataka nikwambie Yanga ikicheza na Simba, Simba amechukua ubingwa mara 4 mfululizo katika nchi yetu. Sawa, mpaka sasa hivi ndio bingwa mtetezi. Na ndio maana mechi ya Simba na Yanga, mtu ambaye akitaka kuisherehesha atakwambia bingwa mtetezi akichezwa na bingwa wa kihistoria. Geuza hiyo picha, Yanga akichukua ubingwa katika msimu ujao ambao tayari Yanga anachukua, amini usiamini, anachukua kwa miziki ile pale akina Bangala, sijui Faisal kina nani, mzigo, yani tunajua kwamba ligi lazima Yanga achukue. Jiulize msimu ujao Simba na Yanga wakicheza utasemaje? Utasema Makorokocho akicheza na bingwa wa kihistoria ambaye pia ni bingwa mtetezi. Kwa jina la bingwa litabaki upande mmoja, lakini leo Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini jina la bingwa wanatajwa wote mabingwa kwa sababu huyu ni bingwa, bingwa as bingwa, ilivyoumbwa yenyewe tayari yeye ni bingwa. Au nikuongezee hoja nyingine ya kuonyesha kwamba Yanga ni mkubwa kuliko Simba. Unajua kwamba Simba ametoka ubavuni kwa Yanga. Si unajua hilo swala? Ambavyo tukifuatilia historia hilo neno la kutoka ubavuni, nani ambaye alitoka ubavuni kwa mwenzake katika mwanzo wakati dunia inaumbwa? Bwana Hawa alitoka ubavuni kwa Adam. Na unajaribu kuangalia, no offense kwa wanawake, lakini dunia imeenda miaka yote hii tunasikia story ya haki sawa, tunasikia usawa, sijui Beijing China, mkutano wa dunia yote, lakini bado unaona kwamba mfumo wa kiume umekuwa, wanawake wanashika madaraka, lakini akirudi nyumbani baba anaendelea kuwa the head of the family. Ushanielewa? Kwa Simba wanaweza kusema kwamba tumepanda renki msimu huu, sijui si wa Afrika wangapi wanani. Anaporudi Tanzania, head of the family ni Yanga Afrika. Na ndio maana unakuta Simba leo wapo wanasema kwamba tumeenda kwenye uwekezaji, wapo kwenye uwekezaji kila siku haieleweki. Wazee wa watu wale wenye Simba yao wamekuja wameongea, wameondolewa. Kwa sababu gani? Hakuna kitu ambacho kinaeleweka. Leo mtu anakuja ananiambia mimi bilioni 20 ningenunua hata benki. Sijui ni manyanyaso. Lakini unaangalia Yanga wanakuja watu wanafanya biashara pale, au kina GSM unawasikia, kina Asasi, sijui kina Oryx Gas wanafanya biashara kwa sababu pale kwanza kuna msingi wa watu. Ushanielewa? Na ukubwa, mmoja kati ya ukubwa wa klabu ni ule msingi wa watu. Klabu kubwa lazima iwe na watu wengi. Ndio maana unasikia leo Manchester United haijachukua ubingwa, ina misimu kibao, lakini bado Manchester United na Chelsea ambayo inachukua ubingwa, Manchester United inaonekana bado ni klabu kubwa, kwa sababu ukienda duniani, ukienda Asia, ukienda wapi, wao wana fan base kubwa, kwa wanaendelea kuwa wakubwa. Hiyo ndio Yanga Afrika. Kwa msingi wa watu pia ndo sababu, na ndio maana unaona Yanga, imagine msimu ambao Yanga walikuwa wamefeli sana, mpaka ikafika kipindi wakaamua kuwa wanajichangisha pesa, ambao Makorokocho FC ambao ni Simba walikuwa wao wanasema kwamba wanaombaomba, kumbe hawakuwa wameshindwa kutofautisha kati ya kuombaomba na kujichangisha. Mimi na wewe ndugu yangu tukiwa familia moja, tuna tatizo letu, tunajichangisha, tunaomba bali hatuombi. Yanga walikuwa wanajichangisha wenyewe, na wanajichangisha kwa sababu wapo proud, kwa sababu timu yao ina watu wengi, ina fan base kubwa. Ukiongelea Afrika leo, ukitaja Tanzania, watu wameenda wanafika robo finali, wanakwambia si malengo yetu kufika nusu finali, wanakwambia, lakini believe it or not brother, popote utakapokwenda Afrika, utakapoongelea Tanzania katika level ya club, watu timu ya kwanza ambao watakutajia ni Yanga Afrika, kwa sababu ya ukongwe wa Yanga, ukubwa wa Yanga, utulivu wa Yanga. Leo Yanga anatolewa Champions League raundi ya kwanza, Upande wa pili wanaongea, lakini angalia mashabiki wa Yanga wametulia kwa sababu tayari wameshaelezwa Yanga Afrika inakwenda wapi, sasa hivi tupo wapi, tunaongea na watu, tupo katika mifumo unapobadilika. Na kitu ambacho nakwambia bro, kama tutakuwa hai au hatutokuwa hai, shika hii kitu iweke kichwani mwako. Timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania ni Yanga Afrika, kwa sababu hao wengine wanaongopeana, hawapo consistent. Timu msimu huu inafika robo finali, msimu huu inatolewa raundi ya kwanza, msimu huu sisi nia yetu kufika nusu finali. Wana mipango ambayo ya kuiongea sio mipango endelevu. Huwezi kutengeneza mipango endelevu ukitegemea mfuko wa mtu mmoja. Lazima kampuni, timu kama timu iwe ina uwezo wa kujibeba yenyewe. Leo mtu anakwenda anafunda, wanaenda Mapinduzi wanafungwa, anasema mimi najitoa. Kesho anabembelezwa. Kwa huwezi kwenda yani ukachukua ubingwa mkubwa kama huo kwa kutegemea mfuko wa mtu ambaye leo akiamka anasema hili, kesho akiamka anasema lile. Yanga Afrika wameona kwamba hili swala ni zito. Swala la kwenda kuwa bingwa wa Afrika, kuwa klabu kubwa zaidi ya Afrika ni kubwa. Akina Al Ahly usizani wamekurupuka tu wakawa hapo, akina Mamelodi Sundowns wamewekeza, hawategemei mtu mmoja. So wanachokifanya Yanga, wameenda kwa watu ambao wenzetu wameendelea na soka, wamekaa nao chini, wanaenda kufuata ushauri, tufanyeje? Tumeona klabu kama kina Bayern Munich huko ambazo ni klabu za wananchi, lakini zipo katika mifumo ya kikampuni ya kibiashara na zinaendelea. Kwa hiyo tufanyeje? Tupeni ushauri, tufanye nini hili? Hatutegemei mtu. Au kina GSM ambao wamekuja wamewekeza Yanga, wamewekeza na wamekuja bwana, tunawekeza lakini tunataka tuwapeleke huku, na watu wanakwenda katika mifumo. Sio mtu tu akurupuke mimi nitatoa bilioni 20. Hivi nikuulize swali. Wewe, mimi na kampuni yangu, wewe unakuja huko unaweza kuniambia kwamba, au mimi labda tuseme na simu yangu nimeishika. Wewe unaweza kuja kuniambia kwamba bwana mimi simu yako nanunua kwa shilingi fulani. Sio mimi ndo nataja. Lakini mtu amekuja tu from nowhere anakuambia kwamba mimi nitatoa bilioni 20 nitachukua asilimia 51. Manake unaamini kwamba Simba ilikuwa na thamani hiyo? Kwa nini hakuuliza thamani ya Simba? Kwa sababu alijua hao ni Makolokocho FC, mambo kama yale hawezi kwenda kuyaongea Yanga. Wamekuja kina Manji, sijui nataka tukope timu, sijui tu miaka 10, wamekuja kina nani, sijui Yanga kampuni, Yanga nini. Lakini vitu vilishindikana kwa sababu hii ni klabu ya watu yenye watu. Ndio maana unaambiwa Yanga wana watu, hawakurupuki. Leo wanapanga mipango yao sahihi. Huo ndo ukubwa. Yaani hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo nakwambia bwana, ukomavu katika masuala kama hayo, mchakato wa mabadiliko, hiyo ni ukubwa. Kwa hiyo hilo ndo naweza kukwambia kwamba mtu anapokuambia leo kati ya Simba na Yanga timu gani ni kubwa Tanzania, Simba utafananisha na wengine, Yanga atabaki kuwa mkubwa always. Na ubingwa msimu huu anachukua blaza. Believe it or not.